Sakaja, tunataka kujua kama MPs ndio walipitisha mswada ati ulete goons Nairobi in the name of protecting Nairobi. Unaharibu Nairobi na goons wako, tena unaleta goons wako wakuje wa protect Nairobi. So tunataka kujua kama MPs, wabunge, tunataka kujua kama ni nyinyi ndio mlipitisha mswada Sakaja alete goons, kwa sababu hiyo mambo si ya hivi hivi. Wakati William Samoei Ruto aliongea na Aden Duale, wakati Aden Duale alikuwa CS of Defense, walete KDF wa control watu wa maandamano, wa control demonstrators, eh? Tuliona hii mswada ilipelekwa kwa bunge. The bill was taken to the National Assembly. They discussed, they refused. They refused. Lakini hii ya Sakaja tuliona ameleta goons bila kupeleka kwa parliament, bila kupeleka kwa county assembly. So tunataka MPs watuambie hii kitu ilikuwa aje? Kwa sababu kwa katiba in our 2010 constitution, Kenyans are allowed to demonstrate, to have peaceful demonstration. So kitu tunataka kujua akina nani walimruhusu? Kwa sababu wakati walikuwa Kakamega tulisikiza vile walikuwa wamebonga. Unajua watu wanaweza ongea kumbe wanakuweka kwa mtego. Na hii kitu haiwezi enda hivi hivi my friend, eh. Tunajua sisi wa Kenya hatuna nguvu, hatuna pesa, lakini lazima tuambiwe nini inaendelea. Nini inaendelea? Wanasema last Thursday gari zilichomwa. Mbona hawajafanya uchunguzi ni akina nani walichoma gari na hizi gari zilichomwa ni za nani? Yeah. Watuambie hizi gari zilichomwa ni za nani? Yeah, wakituambia hizo tutajua ya kwamba kumbe ni hivi na hivi na hivi. So Sakaja bana, don't joke with us, eh. Sisi ni Wakenya, si tutadedi. Wengine bado watakuja, wale ambao wako strong noma sana na watasumbua mbaya sana. So lazima tuambie ukweli National Assembly leaders, eh? Leaders, whether you are in UDA government, whether you are in opposition, tunataka kujua ukweli. Nani alimruhusu Sakaja kuleta goons Nairobi? Kwa sababu tuliona goons walikuwa wananyang'anya watu, wanapark bodaboda kando, wanaanza kunyang'anya watu. So lazima tuambie tu kweli. Wanapark bodaboda kando, wanaanza kunyang'anya watu. Lazima tuambie ukweli, akina nani hawa na waliletwa na nani, na huyo mwenye aliwaleta aliruhusiwa na nani, nani alimpatia ruhusa? Mpaka hao goons sasa walikuwa wanaingia mpaka kwa maduka, wanapora vitu za watu, alafu wanasema watu wa maandamano. Watu wa maandamano gani? Kama kuna clip nyingine pale Moi Avenue pale juu, jamaa amebeba file zake vizuri sana. Goons wametoka from nowhere, a certain corridor hapo. Goons wakaanguka tu kwake pa, wakamnyang'anya kila kitu. Zile makaratasi peke yake ndo zilibaki. Na jamaa amevaa suti vizuri, jamaa si wa maandamano. Amevaa suti vizuri kabisa. Jamaa hakuwa mtu wa maandamano hata kidogo, hakuwa kwa demonstration. Alikuwa kwa shughuli zake. Lakini jamaa unapata amepigwa teke, amenyang'anywa kila kitu, masimu nini nini, wakaenda nazo. Hao magoons tena wakaingia kwa duka ya laptops. Wakaingia hapo, wakachukua malaptops kibao. Wakachukua malaptops. Ukiangalia hiyo duka, ukiangalia hiyo kitu vizuri, tena walikuwa na marungu, wakachukua hizo vitu wakaenda nazo, malaptops. Hao magoons tena kuna nini waliingia Pale kwa mali ya kuuza hizi, yani ni kama mall. Wakaingia hapo, wakachukua vitu hapo, wakachukua vitu, wakaenda nazo. Kuna msichana mwingine tena, au magoons walienda wakamnyang'anya kila kitu. Huyo msichana akajaribu kukimbia, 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 wapi? Au magoons wakamweka katikati, wakamwangusha chini, wakachukua kila kitu. Goons wako na marungu. So tunataka tuambiwe hawa goons nani aliwaleta, na magoons ni akina nani, na huyu mwenye aliwaleta aliruhusiwa na nani, alipata ruhusa kwa nani? So National Assembly na Senate Assembly, tunataka kujua ya kwamba hii issue ya jana mnataka kuchukua action gani? Hiyo ndio kitu tunasubiri sisi kama Wakenya. Asanteni sana. Kwa majina naitwa William Jahome. Nendeni pale YouTube ndio kuna clip zangu zile full full, zile full videos, eh? Full videos ziko hapo. YouTube naitwa Jahome, Jahome TV, yani Jahome, Jahome TV. Ingia hapo, watch hizo clips, subscribe, share, like. Usisahau ku like. Thank you.